E bwana, ikiwa leo ndo hitimisho la Simba Day limeweza kufanyika tamasha katika uwanja wa Benjamin Mkapa na hitimisho lake rasmi ikiwa ni siku ya leo Agosti 6, 2023. Sasa kwenye upande wa performance ni kwamba msanii wa muziki hapa nchini Tanzania Alikiba baada ya kumaliza show yake kule jijini Mwanza akaamua kukwea pipa na moja kwa moja ili kuweza kuiwahi Simba Day, ambapo leo aliperform na akaingia stejini na mtangazaji wa Clouds FM, huyu si mwingine ni Barton Mwemba maarufu kama Mwijaku. Mwijaku alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa kama madensa kwa upande wa Alikiba akiwa ana perform pale jukwaani, na alikuwa akionyesha yale maujanja yake yote na mastep ambayo alikuwa ameyakariri ambayo ameyaperform leo akiwa na mfalme King Kiba upande wa performance kwenye upande wa kusherehesha sherehe hiyo ya Simba Day. Sasa Mwijaku alikuwa na Alikiba pale jukwaani wakiwa na perform nyimbo ya Mnyama, ikiwa ni wimbo mpya ambao Alikiba ameuachia special kabisa kwa ajili ya siku ya Simba Day na wanalunyasi kuweza kushangilia wimbo huo. Sasa wimbo huu kwanza kabisa ni wimbo ambao sasa hivi unashika trending ukiwa ni namba 1, ukishusha wimbo wa Hani ya kwake Zuchu. Wimbo huu ni wimbo ambao umekuwa umevuta hisia nyingi sana kwa mashabiki wa Simba na kuweza kusema kuwa ni wimbo wa taifa kwa upande wao na wimbo ambao utadumu milele na milele. Sasa upande wa Mwijaku baada ya kuweza kuperform na Mfalme King Kiba, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika maneno yafuatayo kutupa kijembe kwa mahasimu wao akina Diamond Platnumz upande wa WCB Wasafi. Mwijaku aliandika maneno yafuatayo na nukuu: kuna wapumbavu huko wanaanza kuropoka ropoka, badala wakae washike mimba, wanachonga kuhusu ubunifu. Wapumbavu nyie, angalieni show za Burna Boy anaingiaje. Tunazingatia show na sio kuingia. Hii sio Bongo Movie nyie wapumbavu. Tazama ubunifu huu wa kutembea uwanjani, mfalme akiwa na chawa wake DC. Ni vazi ambalo linafanana na vazi ambalo msanii Burna Boy amewahi kulivaa kwenye moja ya show zake ambazo amewahi kuperform, hasa amelivaa King Kiba pale nchini Uingereza. Ukiangalia vizuri, watu wamekuwa wakicomment kuhusiana na uigaji wa Alikiba kwamba vazi hili amelikopi kwa Burna Boy, lakini Mwijaku ameamua kuwajibu kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kushusha maneno ambayo amekwenda kuwaweka sawa watu ambao wamekuwa wakipinga hiki ambacho Alikiba amekifanya siku hii ya leo. Sasa kwa upande mwingine, Mwijaku aliweza kutupia comment mbalimbali kuhusiana na show hiyo. Moja ya comment ni picha ambayo ikimuonyesha akiwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba Salim Try Again. Mwijaku aliandika maneno yafuatayo: huyu ndiye aliyesajili Simba Sports Club, anaotwa Salim Try Again, hana makuu kabisa na ni mwekezaji mkubwa sana Afrika. Mungu ampe maisha marefu na amlinde na husda. Salim Try Again. Mwijaku amejaribu kutoa pongezi kwa usajili ambao klabu ya soka ya Simba wameufanya msimu huu. Miamba kabisa kama Fabrice Luamba Ngoma, Luis Jose Miquissone kuweza kumrudisha Andre Essomba Onana, Chefonde Malone kuweza kukipiga katika klabu ya soka ya Simba baada ya usajili ambao umefanyika kuelekea msimu huu mpya wa 2023 2024. Sasa hii ni ZTV, kaa karibu na sisi kwenye page yetu hii. Kusubscribe ndio kitu cha pekee kabisa, lakini vile vile kulike video zetu, kushare na kucomment.